Here, Lord is here, Almighty Lord is here. Bow down before Him in reverence and fear. Lord is here, Lord is here, Almighty Lord is here. Almighty Lord is here. Lord is here, Lord is here, Lord is here. Almighty Lord is here. Why don't you bow down before Him in reverence and fear? Lord is here, Lord is here, Almighty Lord is here. Almighty Lord is here. It's hard to imagine, it's hard to believe that the Alpha and the Omega is right here with us. We no longer live in loneliness, nor fear of the enemy. Almighty Lord is here, Lord is here, Lord is here, Lord is here. Almighty Lord is here. Bow down before Him in reverence and fear. Lord is here, Lord is here. Almighty Lord is here. Almighty Lord is here. Can you turn around? Asante. Ay, ubarikiwe dada. Tutaenda turekodi yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu yuko hapa. Unajua kuna watu about kaka said, when you want to do something stupid, mtu anaangalia anaangalia. I wish tungebadilisha, angalia juu. Unajua unaangalia huku na huku, nani ananiona, nani ananiona, lakini juu kuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sinaomba usimame kwa miguu yako tu praise Mungu kidogo. Ka small praise us, kamata hii. Shangwe na vigelegele, gele, gele, gele. Ah. Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe uinuliwe, uinuliwe Yesu, wewe uinuliwe, uinuliwe Yesu, wewe uabudiwe, uabudiwe Yesu, wewe uabudiwe, uabudiwe Yesu, wewe Bwana
Katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
uliyevuma wakazama,
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Bwana
Katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
uliyevuma Uinuliwe, uinuliwe Yesu, Yesu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, Yesu, wewe uabudiwe, uabudiwe Yesu, Yesu, wewe utukuzwe, utukuzwe, Yesu, Yesu, Kuja, nakuja, nakuja. Tumwinue, tumwinue,
Tumuinue, tumuinue, inue, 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 inue.
tumwinue.
Yesu ni Bwana.
Mwinue Bwana Yesu, twende.
Tumuinue, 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 inue, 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 inue. Yesu ni Bwana.
Bwana amekupa uzima ukiwa kijana wewe.
Tumuinue, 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 inue, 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 inue. Yesu ni Bwana.
Bwana amekukomboa. Jamani, tumwinue.
Tumuinue, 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 inue, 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 inue.
Twende.
Yesu ni Bwana.
Nitalibariki jina la Bwana ye. Nitalibariki jina la Bwana ye. Nitalitukuza jina la Bwana ye. Nitalitukuza jina la Bwana ye. Kulia, kushoto,
Jina la Yesu ni kubwa.
kwenda juu chini,
Jina la Yesu ni kubwa.
Ulaya, Afrika.
Jina la Yesu ni kubwa.
Tumuinue Bwana Yesu. Ah, tumuinue,
Amen. Tumuinue, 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 inue, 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 inue. Yesu ni Bwana.
Bwana amekuweka hapa hata leo. Mwinue Bwana.
Tumuinue, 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 inue, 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 inue. Yesu ni Bwana.
Kelekele,
Ah, Samina.
kelekele,
Ah, Samina.
kelekele,
Ah, Samina.
kelekele,
Ah, Samina.
kelekele.
Ah, Samina.
Zunguka, zunguka, zunguka.
Amen.
Bwana wangu, zunguka, zunguka.
Muziki wa Yesu.
Kwa Yesu kuna raha, zunguka Bwana. Zunguka, zunguka, zunguka. Vigelegele,
Ah, Samina.
vigelegele,
Ah, Samina.
vigelegele, tunamwimbia Masia.
Tunamwimbia Masia.
Vigelegele, tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Vigelegele.
Ah, Samina.
Ah, unasema kwa Bwana Yesu. Yaani vigelegele
Ah,
kwa Bwana Yesu. Vigelegele, vigelegele, vigelegele,
Bwana Yesu. Ah, Bwana Yesu.
vigelegele.
Ah, Bwana Yesu.
Zunguka, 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 zunguka.
Amen.
Wewe ni kijana na nguvu. Chini, chini, twende chini, twende chini, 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 chini. Vigelegele. Vigelegele, vigelegele,
Bwana Yesu. Bwana Yesu.
vigelegele.
Bwana Yesu.
1, 2, 3, 4, 5.
Jesus.
Hayo yanatosha. Bwana asifiwe. Yeah, mswala umesagwa sagwa. You can now patia mtu high five na mwambie akaribie. Ah, asante Bwana. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Let's go do the recap of the lesson. Na ataniambia nilifunza nini? Ai, sinaomba nisaidiwe. Design. Wewe jamaa anakuambia hii njoo nisindikize. Amekupeleka mpaka pale kunaitwaje pale kuna maji? Funju. Wakukira mwone Funju kwende kitabu kwa hapa ndo kuna breeze poa. We. People are looking for opportunity. Bwana asifiwe. Ati nitakulipia fare. Njoo tu twende Wundanyi. Nataka nikupeleke Heritage. Ishindwe mfululizo. Na wale wandugu wamedanganywa na shetani ati you must propose in a big hotel. Who said so? Mimi sikuproposiwa kwa hoteli ndio sijaolewa. Ii. I'm here, oh. Bwana asifiwe.
Opportunity. Kwa hivyo wakati mwingine mtu anapokuambia njoo nipeleke sijui naenda kwa rafiki yangu wapi, think twice. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama nakwambia ngojea hapa tu kwanza, kuna mtu anaenda kumuita, akienda amerudi na wawili, ndio akiwa anaongea na wewe upate mmoja kukuengage uongee. We kataa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ana maparent, ndio maana siku hizi wanaambia watu kila mtu alee watoto wake. Kuna watu pia tunaenda tabia. Shule ikifungwa tu, enda kwa mimi naenda Mombasa, naenda Nairobi. Yaani mtu hapendi kwao, kaa kwenu. Bwana asifiwe. Because sometimes those moving around ndio inapata opportunity ya shetani kufanya vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mpaka hapo umebarikiwa. Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Haya, jina la Bwana litukuzwe. Our next topic is overcoming peer influence. Pia zile tulikuwa tunachapa sisi tukiwa primary. Wewe mjomba unajua pia. Leo tulikuwa tunaitengeneza hivi tunachapa. Sio huyo pia, ni pia wa kizungu. Sawa eh? Peers are those people who are maybe our age mates. People around our age group, people around our age set. Bwana Yesu asifiwe. Na nadhani nimesema tu. There is a saying in English that says, show me your friends
And I'll tell you
and I'll tell you who you are. Show me your friends and I'll tell you your character. Unajua wakati mwingine tunashangaa mtu mwokovu lakini squad yake yote ni ya tukikufungia kwa room na wenda yani na wezi 10 na wewe wa 11, ujue pia wewe ni mwizi wa 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli wa mambo ni huo. Yaani tukufungia pale kwa room na wazinzi 20, wewe utakuwa wa 21. Hey, show me your friends, I'll tell you your character. Tutajua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wandugu wanajiamini amini hapa sema, ai mimi nimeingia baa tu lakini nakunywa soda. Oh. Haya, leo utafaulu kunywa soda. Utaona kama utakunywa soda kila siku. Si ukweli? Ngoja uende kujisaidia utawekewa kitu. Ndugu anaanza kuchamka, ai unajua hata hai ukinywa kidogo kwa tumbo, tumbo lako lina shida wewe. Lako lina shida. Yesu alituma malaika akwambia tumbo lako lina shida linahitaji mvinyo. Ama ukishindwa unatafuta njia ya kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. So the peers, wale watu wanaotuzunguka huwa wana influence kubwa sana. And the influence can be negative and positive, but the bigger part of it is negative. Bwana asifiwe. Si ni ukweli? Mimi nimesema nataka niongee na watu tunakubaliana. Kweli ama si kweli? Ndio nakwambia, ndio mtu anaendaga anakoseshwa matumaini. Nakosa maana, yani maana ai fulani tulisoma na yeye, tulimaliza na yeye, tulimaliza na yeye form 4, ameolewa kwa watoto wawili. Mimi hata wakuniuliza jina hayuko. Wadada, Bwana asifiwe. Si mmeamua mtaki kuomba. Unajua kuna mtu ako hapa na bwanake hajaokoka. Unajua hivyo? Ai. Haya, nimewatisha. Kuna mtu uko hapa leo lakini bwanako hajaokoka. Hajaokoka. Na kwa sababu yeye ndiye Mungu aliweka bwanako, kama uendelee kuomba, unajua the more you pray, the more Mungu anatengeneza. Kweli ama si kweli? Labda kama umeweka Bwana asante kwa mume wangu. Mungu ombaga maombi mengine wazimu. Mtu akinikuta anaweza shangaa. Because there is power in everything, si ndio? Si nimekwambia I'm a mother of four. Yes, my son ndo anaenda ameingia university first year. Then I have a daughter in marriage, anaenda form 4. Then I have a daughter mwenye amemaliza class 9, grade 9. Then I have a daughter who is going to class 5, grade 5. Lakini nikute, sante Bwana kwa ajili ya Mwakio. Maana yake anaitwa Mwakio Maisara. Labda hajaokoka Bwana. Bwana aanze kutengeneza. Kwa nini ninaomba? Huwa namwambia Mungu, I rebuke the spirit of delay. Lakini sometimes you don't pray. Wewe umeng'ang'ania simu yako, umeng'ang'ania sijui nini, hata kwanza siku ya maombi vijana hawakujali, kwani ni uongo? Kwanza ya tangazo ya kufunga. Yeah. Huwa hamji uongo dhambi. Lakini birthday inaipangwe mahali. Hey! Nipatie ile dress, nipatie ile dress. Hey, basi uongo hajaokoka basi. Hata wandugu wako hapa unatusumbua, yule nimemfuata kanikataa. Hata kukataa maana mbingu hazikusema ni wako na labda wako bado hajajua Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. So mimi wanahitajika, asante kwa bibi wa Mwakio Bwana, mtengeneze. Yaani Bwana atakapoingia awe my real daughter hapa. Asante kwa Bwana wa Hope, asante kwa Bwana wa Kristo, asante kwa Bwana wa John. Mimi huwaombea. I'm praying for a husband of my daughter who is going to grade 5. Bwana Yesu atukuzwe. Yes. Wewe Zuba. Zuba, my friend. Hey. Na unajua kama alipangwa wako hata upate mwingine you'll fall out. Na labda atakuja baadaye amejeruhiwa wa shomlonchofu. Ameka, lakini ungekuwa umemwokoa hata leo ukiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So influence. Jirani yako akisema haendi maombi, na wewe uendi maombi. Si ndio? Hai. Nilikuwa naongea na ndugu wangu wa mbali hapo. Huyo hapo. Mimi niulize, ameniambia anatoka Choki, ninajua mpaka Manonyi kwenye ametoka. Because when I was a young lady, I don't think, mimi nakwambia nilikulia SK. Sijui ni wapi kulijengwa kanisa la SK, mimi sikufika. Kuna mtu ameniambia ametoka Mgamboni, ni bibi ya bishop. Nikamuuliza hata mwingine, unajua wala ni hapo tulikuwa tunalala Kitumbi Primary pale juu. Ndio tuamke asubuhi, yani sisi kampu zetu venyewe mmekuja hapa mnaketi mnatusikiza. Tulikuwa tunaendaga kufanya kazi, si kweli? Tuende tufanye, tunafetua matofali tukijenga kanisa. Alafu afternoon tunaenda kwa open air. Imagine. Mgambo inaichi Mbale. Kwa sababu hakuna mahali. Mimi nilikuwa natoka Shigaro na tunaenda mkutano kama huu Mwatate na tumetembea miguu. Nimeshaienda kutoka Shigaro asubuhi na tunaenda ibada Chawia huko juu. Mchungaji mwingine alikuwa anaitwa Milton Shilingi, nakumbuka. Bwana asifiwe. Yaani pale Yesu yuko, niko. Hala. Bwana Yesu asifiwe. Because if you move with people that are going to influence you positively, then you'll succeed. Bwana Yesu asifiwe. I'm a teacher. Na nimegundua hata shuleni nilikuwa naambia wazazi, watoto, most parents huwa hawaongei na watoto wao. Na nyinyi kizazi cha leo huwa mnatudharau kwamba hatujasoma. Si ukweli? Huwa mnatudharau. Kwanza mkoro naye anasema mkoro ni mama. Wanatuweka majina. Unasengenya ukiwa hapo tu. Mkoro naye anazusha. Nitazusha juu mimi ndo nilikubeba. Bwana Yesu asifiwe. So unakuta mara nyingi hatufundishiki kwa sababu tunakaga ni kama tunajua that little education, the formal education yenye tumepata imefanya watu wengi they look down upon their parents because hawakusoma mpaka form 4. Lakini kila kitu hakipatikani kwa kusoma. Si useme amen? Nani aliolewa akarudi hapa? Hayuko. Mimi nimesimamia harusi kadhaa, nilikuwa naambia bishop. And to my disappointment, kabla nifanye counseling huwa nauliza msichana, mama yako amekuambia nini kuhusu ndoa? Hakuna. Kwa sababu akitaka kukuambia anasema, nyinyi nani na mambo yenu ya kizee nini hatujui, uliolewa lini ukarudi? Mimi ndio naishi na Bwana, kwa hivyo najua challenges za ndoa, uzuri wake na ubaya wake, si ndio? Alafu marriage ndio ile moja mbaya ambayo mtu anapewa certificate kwanza ndio uanze kusoma. Umewahi ona? Maanake primary tulikupeleka mpaka class 8, alafu ukafanya KCPE, majibu yakatoka, tukakupea certificate. Kweli si kweli? Nipigie kofi moja bwana, ni kweli? Alafu ukaenda form 4 pia tukang'ang'ana ukafanya KCSE, lakini marriage tunakuleta hapa na Pastor Njoka. Yuko mtu wako na kitu cha kuzuia? Mwa, hakuna. Kacha kacha kacha, dunga certificate yako ile na nyumbani. Ndio hiyo siku ya kwanza umeolewa, sasa unaanza kusoma na certificate uko nayo. Sasa nataka uniambie leo, how are you going to excel kama una Mkenya? Kwa sababu nyinyi pia ni ile group yenye huwa mna believe copying is your, yani ni lazima. Si nimesimamia mtihani juzi form 4 mpaka nikachukia. Yani they feel copying is their right. Na hata waokovu kwa kwanza, what disappointed me most, mmoja mwenye nilimshika na hiyo kitu alikuwa ni mwokovu. Kwani ninadanganya? Nilisikia vibaya.
Ndio nakwambia mimi nafundishaga but I'm also a dangerous teacher. Sasa kuna mmoja pia nilikuwa naona tu chenye anataka kufanya. I want to go out, nenda. Na nikasimama kwa mlango tu na nikamwacha. Mwalimu mwingine alisimama hapo, mimi nimesimama kando. Anakuja polepole, kaambia unatembea polepole na wewe ndio unafanya mtihani, si ukimbie uingie. Aliingia, akiingia hata hajaketi, amerushia mwenzake hiyo kitu. Na nilimweka slap yenye hajaisahau. Ah, serious. I'm telling you the truth. Nilikuwa Mwakibidi. I slapped that lady nicely. Yani, why did you come to school? Yani mzazi analipa lipa fee na wewe hakuna kitu. Ai, all the way from sijui mtu ametoka down coast huko mpaka Mwakibidi Mgange Davida. 4 years hakuna kitu, tunangoja tu, unashindwa hata kuandika, unataka kukopa. Kibao na tukafunguana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nini ninataka kukuambia? Mara nyingi mtu anataka kukusaidia. I think I said it in the morning. If you are boasting with 20 years, your mother was once 20 years. Na alipita vizuri, ndio maana aliolewa na babako hapo kwenu, ndio maana alikuzaa. Kwa hivyo akiwa anakuambia this is not good for you, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama kuna mtu hapa hajaiambiwa na mzazi, sitaki nikuone na yule msichana. Inaweza kuwa wewe ni msichana, lakini mamako hapendagi ukitembea na msichana mwingine. Ni kweli ama si kweli? Kwa nini? Peer influence. And because of that, watoto wengi hata wale tuko nao shuleni, everything that happens to their lives, they depend so much on their peers. Unanielewa eh? Mimi niko primary, kwa hivyo zile challenges tunapataka kubwa kubwa ni wale wanaanza adolescent, wako na challenges mingi, si kweli? Kibezi kidogo kinamsumbua eh? Wasichana tumatiti kidogo shida, yaani hizo shida. Alafu unajua kuna mechanics, mafundo ambao ovyo wako hapo hapo shuleni, wanaambia wenzao usipolala na msichana hii base hainyoki. Si unajua ikianza vinakaga mbaya. Eh? Bwana asifiwe. Lakini the same same boy is an enemy to the father. Nani atakusaidia? Haya, msichana atasema naambiwa hii usipolala na kijana. Hizo hizo tunazitaka myth. Hakuna hips itatoka. Hips kitu gani? Kwani unafikiria ni wanaume wote wanataka kuwa mabibi wenye hips kubwa? Si wote. Sasa kama sikupakiwa hiyo serikali. Bwana asifiwe. Ladies, guys, wasichana hata hiyo hiyo Mwakibidi tena. Kuwa wakaingia kwa mtihani. Kwani what is hata sasa hivi tuanze kuvuana kwa hapo. Tutapata vitu vya ajabu na ajabu. Bwana Yesu asifiwe. What am I trying to say? So unaona huyu mtoto mzazi akimwelekeza hataki. Kwa hivyo ana rely on the peer. So anaenda kwa mwenzake ambia mazee, bwana ninasumbuka hivi. Huyu kama aliangukia mtego mbaya, basi huyu pia ataingia kwa shimo lile lile, kwa sababu si atamdirect venye yeye alifanya. Ah, mimi nipata. Na unajua pia watu wa mkono wako pale. Kwani yeye hauna, ngoja nikutafutie. Pia wakutafuta wako pale pale ndani ndani. Bwana Yesu asifiwe. So in short, it also depends. In times of challenge, who do you talk to? Unaongeaga na nani? Bwana asifiwe. Hai, sasa kusema maneno yangu kwa twende kwa Biblia sasa. 2 Samuel chapter 13. Mnatuambiaga ati Biblia imepitwa na wakati na iko na kila kitu. Eh? Nyinyi ndio mmeshauri yenu. Ah, nyinyi ndio mmechapa. Mimi napenda ile verse ya mwisho tulimaliza nayo ilisemaje? Present age. The grace of God that reveals salvation has been revealed to every man. It teaches us to say no to any ungodliness and live upright lives in the present age. Usiende mbinguni usifikiri utaenda kuambia Mungu ilikuwa ni wakati wa digital. Pole na digital yako hujui Mungu hajui. Bwana asifiwe. Mungu anaelewa tu. Mungu haelewi tu. Ai. Haya, tumefika. Tuko. Tunaanzia 1. Mimi ni mtu wa kuanzia 1. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Na kabla nisome nataka nikuambie hivi. The decision that you make today, it is not for your own benefit, lakini hata kwa vizazi vyako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile dhambi na kile kitu unafanya wrong leo, it is a seed that will come with your children, with the children of your children. Yaani itakuja kwako, kwa wajukuu wako, kwa kizazi. Jana nilikuwa naambia vijana wangu hivi, kwani jamii huwa zinapata vipi majina? Kwa sababu ya tabia. Si ukweli eh? Unaenda kwa jamii fulani unapata yule anti yake alifanya hivi, yule anti yake akafanya hivi, nyanya yake alifanya hivyo, mtoto wa anti yake akafanya hivyo, mtoto sasa likatokea lingine, ai jamani, mtoto utasikia mtu amesema ai, achana na hiyo jamii huwa iko hivyo. Haujaisikia kitu kama hivyo? Na unasikia watu wanaposema iko hivyo, si kitu positive, ni mbaya. But kama unamjua Mungu, you have the power to change situations. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikifunza vijana wangu niliwaambia niko na my niece. Alizaliwa outside wedlock. Hakuna mtu anachagua mahali pa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alisoma Burakazi. But mimi nilikuwa namtia moyo sana, namwambia kuzaliwa outside wedlock does not mean kwamba na wewe ni wa kuzaa outside wedlock. Namshukuru Mungu maana alimjua Yesu. Na akatika moyo. You know that lady alifanya harusi ya nguvu. Bwanake ni mwalimu wa secondary. And she drives today. She broke the pattern. Maana una nguvu ya kubadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka kuamua uamuzi. Ai. Maneno hapana. Haya, tusome basi sasa tumefika eh? Ikawa baada ya hayo Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu nzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnon mwana wa Daudi akampenda, akapenda ndugu yake. And today that's what is happening. People are giving birth with their own cousins. Oh, it has never happened. Me, I have a story of in-house mtu na brother yake. Kwa sababu tumeamua tunachezea hii dhambi. Tuendelee bwana. Akasononeka Amnon hata akaugua kwa ajili ya umbo lake Tamari. Ai, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnon akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Akaona ni vigumu kumtendea neno. So this guy, much as feelings zinamsumbua, yeye moyo wake haukutaka kumfanyia chochote. Maanake bado licha ya kumpenda kuna kitu ndani yake kilikuwa kinamwambia yule dadake. Bwana Yesu asifiwe. Naye akamwa okay, verse 3. Lakini Amnon alikuwa na rafiki, sema rafiki. Ndio hao ninawasema. Alikuwa na rafiki, sema rafiki. Jina lake Yonadab mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadab alikuwa mtu mwerevu sana. Some Bible says he was a shrewd man. Yaani si ule werevu mzuri. Unajua werevu ni ule mtu hapa apate alliance. Tunasema he's a bright, not bright, but cunning. In other words, tuko pamoja eh? So, yeye alikuwa mwerevu. Naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku siku kwa siku? Bwana asifiwe. Vile unaulizana, unakaa lonely. Hutaki kuniambia? Sivyo ndo ndugu my friends wangu wanafanyaga? Hey, please, si uniambie tu. A problem shared is a problem half solved. Sometimes you are not even solving, you are squaring the problem. Bwana asifiwe. Si tushafanya maths ya square? Inategemea unaambia nani, it can be solved. But sometimes instead of solving the equation, we are squaring it. Tunaifanya kuwa ngumu zaidi. Verse 5. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama, huyo babake ni Daudi huyo, umwambie, mwache ndugu yangu Tamar aje na kusihi anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikiona, na nikakile mikononi mwake. Basi Amnon akalala akajifanya, alikuwa mgonjwa, akajifanya mgonjwa, Na mfalme alipokuja kumtazama Amnon akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mkate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamar akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnon ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamar nyumbani mwa nduguye Amnon, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate. Akalitwaa kaango, akaisongeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnon akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwa. Yaani unaweza kuwa mgonjwa wewe, serious. Tumekuja kukutazama, alafu natuambia tutoke ule. Yeah. Use your sense. Ikwambia hapa sipo. Hai, tokeni, tokeni, tokeni yote hapa, mimi nataka kula. Na ulikuwa mgonjwa kitandani, tumekuja kukutazama, tumepoteza shughuli zetu. Hata watu hawako wajeuri. Wangekataa, si ndio? Angebaki huko ndani, kwani nini? Amnon akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa ile mikate aliyoifanyiza akamletea Amnon nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnon akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Shameless, tena namuita ndugu yangu. Naye akajibu, la sivyo ndugu yangu, usinitweze nguvu, kwani haifai kutenda hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu. Nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hatakukataza kunioa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, we. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio ninakwambia, who is your friend? Huh? Who is your friend? Kwa sababu huyu jamaa yeye katika moyo wake hakuna kitu alikusudia kiba, alimpenda, si ndio? Kama vile watu wengine wanakuwa hapa, mtu anakuwa mgonjwa wa mapenzi ati. Mapenzi. Ni nini unakonda hivi? Sasa amenikataa bwana. Kwani amezaliwa peke yake? Badilisha moyo, unakaa ICU, unakosa appetite. Fika mlo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini alipomtazama huyu, kuna kitu kilikuwa kinamwambia moyoni mwake kwamba huyu ni dada yangu. Moyo unasononeka, anamwona ni mzuri. Na unajua hiyo miaka watu hawakuwa wengi, kwa hivyo hata walikuwa na wana na ndugu zake tu. So kwa nini kuchezea maisha yake? Na bado hata angeenda kwa baba yake amwambie nataka kumuoa huyu, angemuoa. Unaona dhambi? But the influence of peer pressure. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unatembea naye na unamtrust sana kumwambia mambo yako, na yeye kumbe ndio schema. Yaani Jonadab alikuwa mpaka na deal, jifanye mgonjwa bwana. Yaani uingie kitandani nawe. Lala. Yaani mtego, na wacha nikwambie, huu mtego huwa haunasi mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa pressure wa peer pressure influence. Mtu akijaribu kumalizana na wewe, utakuta bado it has also affected some other people. Imagine hata mfalme mwenyewe Daudi na akili zake aliingia kwa mtego. Kwa sababu kama huyu jamaa alikuwa ni mtoto wa mfalme, nyumba ya mfalme ina wafanyikazi wengi, si ni ukweli? Mbona asingetuma mfanyikazi aje ampikie? Lakini alifuatilia vile jamaa amesema, nenda mwambie Tamari. Mzee akaingia kwa box kitu bila kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. So we have people who are schemers. Tuko nao. Watu huwa wanatengeneza deal. Unamwambia, hey, unajua bwana, mimi tule jamaa nampenda penda, lakini hata nikimfuata fuata aje kaambia angoja. Yeye ndiye kap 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 kap, atakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, alafu itakuwa hivi. Na inafanyika. Na utakuta in the process of achieving that kuna watu pia. Watu wangapi?
Unajua kuna dhambi ambayo mnaionaga kubwa, mnaona kama ni usherati, si ndio? Na uongo. Because anakuambia wewe chenye utafanya, amdanganye mamako tu unaenda kwa auntie. Si mmewahi fanya hivyo? Yes. Mdanganye tu unaenda kwa auntie. Na kwenda kuna na huwa kwa sababu ya kufanikisha utaenda kwa auntie, una report kama dose. Auntie mko salama? Ai, unajua uko unapita tu naenda mgange. Ili mama akipiga simu kwa auntie ijulikane ulipita. Lakini hukukaa. Na ulitoka nyumbani saa 4 na umerudi saa 12. Ulikuwa wapi? Where are you? Bwana Yesu asifiwe. Show me your friends and I tell you your character. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in Amos, I think it is 3, watu wawili hawawezi kutembea njia moja pasipo kupatana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wewe na yule jamaa kila siku, hajaokoka haji kanisani. What business do you have? Aya. Bwana Yesu, ama si ukweli? Ama huwa haifanyiki hivyo? Wewe na mtu. Nini kimetumiza vijana wa leo? It is that singling out. Mimi si nimesema kama kuna stage ningeambiwa nirudie ningerudia ni ujana mimi. I enjoy my youth. I have nothing to regret in it. Na tuliishi vijana kanisani wale wanapendana tu kama wandugu na wadada. Lakini leo you single out. So early. Now you are informed too. You are trying to single out somebody here in grade 9. Hata hujatoka wewe mshamba bado hujatoka. Hii Kenya ina watu. Hii Kenya ina vitu venye hujawahi ona na macho yako. Bwana Yesu asifiwe. You know what, tukiwa kanisani tunajikuza. Tumjue Mungu. Tuchukuliane mizigo. Yaani kama wandugu na wadada kanisani. Lakini leo even immorality is not a big deal in church. Na utapata mtu ametoka kwa usherati na kesho anataka kuimba praise. Tunapata challenge na vijana. Na anaona tu hawakuona, hawakujua, lakini Roho Mtakatifu naye si anasema? Hata siku hizi wanaanguka na kanisa nyingine mahali, sitaki kusema. Alafu anasema, "Ai pastor, tumeona hata hataki kufanya harusi yoyote, tumekuja tu tuombee." Mlifika kwa wazazi? Who gave you that authority to get married and your parent is not there? So unaona vile tunajiumiza? Mimi naambia watu baraka za ndoa huwa zinatokana na mzazi. Umewahi jua? Bishop anakujaga kumalizia, lakini hata mabishop waje 10 wakuwekelee mkono wakati umefarakana kule, hakuna kitu. Kwani yule bibi ya nani? Ni wa nani? Ni wa Isaac. Anaitwa nani? Wanafunzi. Bibi ya Isaac anaitwa nani? Yeah? Rebeka alikuwa ni mtoto wa nani? Ai, wewe. Sisi yote. Sema fear is not good. Naona unajua lakini unashinda. Huyu binti alipokutana na yule mtumishi wa Mungu alitumwa kutafuta bibi kwa ajili ya kijana wa Abrahamu. Ni nini walifanya? Walienda na huyo jamaa nyumbani kwao. Akaeleza kile ambacho kiko, na huyo msichana akabaki pale kwa siku kadhaa, si ndio? Kisha baadaye akamwambia, wakambariki wale ndugu zake na jamii ya kwao, ndio sasa akapelekwa kwa mume wake. So when you think that mzazi wako si kitu, unafikiri uko sawa na yeye ndiye Mungu wa pili, kuna kitu akisema kitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. So ni lazima uangalie ni nini na uko na nani, because mtu akianza kuongea kitu na unaona kiko negative, achana naye. Bwana asifiwe. Kuna story ya deal hapa. What for? There is a great deal in heaven. Ala. Ingia ufasi basi kama uonekani. Ala. Mwambie Bwana, Bwana, si mimi niliumbwa Bwana, niliumbwa mwanamke nionekane. Bwana sionwi. Pitisha kutoka juu Bwana, lete mtu wa kukuona. In the right way. And then I do ask youth, now you are 18 years. Unataka kuona uende wapi? My question is, kabla uonekane na ukitaka kuona hata kama wewe ndugu unasumbuka sumbuka hapa kama huyu jamaa. Ask yourself, is this the right time? Is this the right time? Is this the right person? Is this the right place?
Wewe uko shuleni, unasumbuka na mapenzi ukiwa shuleni. Shuleni ni mahali kwa mapenzi ama kwa masomo? Si ni kwa masomo? Si ukweli? So ansa ikija no, ikikuja ya pili no, ikikuja ya tatu no, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. So Jonadab katika ujanja wake leo ambao alikuwa nao, alimwangusha Amnon. And he was forced to rape his sister, dada yake. Na ukisoma hiyo hadithi uimalizie, utaona vile kulitokea hapo. Mambo yalichemka yakawa mabaya, tena mabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. So one, respect your instinct. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa na watu unazunguka zunguka nao, jifunze kuheshimu instinct yako. If Amnon instinct, yani ni kama ile uamuzi ambayo iko kwa akili yako, si ndio? Kuna kitu unaona Amnon, tukianza hii story alikuwa peke yake, akamwangalia akampenda, lakini kuna instinct ndani ilimwambia hakutaka kumtenda jambo kwa sababu ni dada yake. Na kama angeheshimu kile kitu ambacho alikisikia, basi asingeanguka kwa hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, ni mambo mengi yanayofanyika ukweli. Mengi tu. Unakaa na mtoto huku, anatoka sio wapi, utakuja kusikia alishinda Voi na anarudi. Hata hukumpa fare, hujui fare ilitoka wapi. Facebook, TikTok. Watu wanakutania huko. Oi, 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 oi. Na mmoja alinipatia story. Mimi napendaga, unajua kama umeweza kufundisha vijana watakuja live wakuletea kipindi. Bwana asifiwe. Na yeye aliambiwa na wake, bwana twende mtaani bwana. Analipiwa fare. Unajua dhambi ubembeleza tulisema sasa hivi. Akalipiwa fare nzuri. Wakaenda wakakula wakatia ndani. So baadaye amezungusha, haya wewe hujui ndani ushamba. Be smart, be smart. Kumbe hapo amepelekwa alikuwa lodging nyingine. Tena ndugu huyo alikuwa ndugu, tunamuita ndugu kweli. Huyo ni ndugu huyo. Hapo haelewi mambo. Bwana Yesu asifiwe. They were both from the church, I'm telling you. Na ndio maana naendelea kusisitiza wasichana. Mimi huwa naambia tu ukija come to my class. Kuja shuleni kwetu St. John's, enda uulize msichana watu wa grade 8. Pesa tamu atakwambia ni yako mwenyewe girls. Because that is my slogan. Si ya kupewa. Bwana asifiwe. Hii naomba. Naomba ya sana. Naomba ya. So na huyo one time nilifundisha vijana nikamwambia hii tabia ya kupelekwaga outing, it doesn't matter you are in a relationship or whatever. Alafu nategemea mtu na ujue na mpango gani na wewe ni mbaya. Huyo anacheka kwa sababu alikuwa. Niliwaambia uhakikishe kila wakati una yako, una yako. So walipofika hapo mjamaa amegeuza gewa. Nataka kufanya mambo mengine mbaya. Hey. Mwakidada huyu alichomoka kwa huo mlango. Alikimbia ile yake yote. Kitambo jamaa afike stage, ashaingia hiyo ya kwanza mgange, lakini kama bahati alishika mafundisho, alikuwa na fare yake. Asiku alikuwa anabembeleza, jamaa alikuwa anajua anadeal gani. Na kama asingekuwa na yake angekanyaga mguu mpaka akisikie. Bwana Yesu asifiwe. Company. Na huyu ndugu kwa nini anafanya hivyo? Ameambana na ndugu mwingine. Mwenyewe lakini unataka kuoa watu tu hivi, unaenda na mtu hata hujaonja, hata hujui anakaa vipi. Unaonja nimekuwa chumvi. Hoi, hapana. No onjing. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. So, learn to respect your instinct. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaangusha watu wengi kama huyu. Na dhambi moja huwa inazaa mwenzake. Tuko pamoja? It started from cheating. He cheated that is sick. Si ndio? So Then he went for rape. That's another. Na hiyo rape imeleta fornication. Fornication ni nini? Kuna vitu hapa tuna fornication is sexual act between two people who are not married. Ambayo siku hizi tuna legalize sisi. Ah, sikujibamba tu. Ajibambeni. Hii. Banjuka juu. Narusha mikono juu, maisha ni mafupi. Banjuka. Mimi nilikuja nikaambia vijana, kuna majembe yakivunjika hayachomelewi. Wandugu, Bwana asifiwe. Iko jembe ikivunjika huwa haichomelewi. Yaani hivyo basi. Sasa umeshikwa na ukimwi, una mpango? Si limevunjika hivyo? Naenda lima mtoto wa nani? Wa nani? Wa nani? Wale watu ambao mmeamua, yaani kuna shamba zenu hazinaga mpaka. Bora umepata shamba tu, mkulima ni kulima pole. Bwana Yesu asifiwe. By the way, the Bible says kila unayelala naye umefanywa kuwa mmoja pamoja naye. Kuna wavulana ambao wamependa sana kuotea. Ah, yule mimi ndio nitamwanza. Ole wako. Kila damu umemwaga, hata kama ni kichakani ya bikira mmoja, itadai maisha yako yote. It has never been said and I'm telling you for free. Bwana Yesu asifiwe. Kila damu uliyomwaga kichakani itakufuata nyuma. Na ndio maana mpango wa kando umezidi. Unakuta mtu ako na a very beautiful wife, very, lakini bado anazunguka nje. Nini kinamsumbua? Kuna damu nyingi sana alimwaga na zinamdai, kwa sababu wale wote alilala pamoja naye wamefanyika kuwa mmoja pamoja naye. Kwa hivyo hata akiweka mmoja kwa nyumba hawezi kutulia unless akombolewe kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ole wako unayeanza. Hey, wii, mambo mabaya kimeumana. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kuanza anza watu. Ina shida. Si ndio maana unaona hii kitu tunaisoma ya Amnon ilikuwa ni dhambi ya baba yake. Daudi alilala na Uria. Unakumbuka? Mke wa Uria, sorry, mke wa Uria. Na that was adultery, si fornication. Kwa sababu huyo alikuwa ameolewa na huyo alikuwa ameoa. Na hao watoto wengine ni mbegu ya that sin. Today this other son is sleeping with the sister. Generational curse. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mtu akusukume mpaka ufanye vitu? Na unajua sisi ni wepesi sana wa kusema mambo yetu kwa watu, kwa peers. Lakini huwa hatuko wepesi wa kushare na watu wanaoaminika. Si uje kwangu niulize hiyo inakusumbua. Lakini utakuta kwangu hutaki kuja, maana nitakupinga. Si ndio? Adam naye yeye atakataa. Mimi simwambii. So unaenda kwa dada yako ambaye mnatoshana. Na huyo dada yako unaenda kwake, yeye alishaharibikiwa. Nobody wants to die alone. Yake ni mwangu kichakani, atakubali yako ibaki. Atafanya deal na wewe hivyo. Na mwingine na mwingine ndio asema, ah, sasa tumeharibika sote, twende nalo. Na kuna wandugu pia wana hiyo tabia, nasema ai, nachezea chezea hapa ni Morocco, lakini nikitaka kuoa nitaenda Werugha. Usifikirie wanaume wa Werugha wamelala, pia wanachangacha hivyo hivyo. And there is a prayer that I normally tell the youth that without fear of contradiction. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani si mahali pema pa kufanya mchezo.
Amen.
Amen. Kama wewe ni wa hiyo lifestyle, nakwambia leo Mungu asimame wima kabisa wakati wa kuolewa, akutafutie jamaa mwingine player ambaye ako kanisani.
Hallelujah.
Kwani utajua ni player? Si wewe ulikuwa unafikiria ni siri. Pia yeye aliweka siri, mtakutana hapo mbele, mtaenda kujua mwenyewe. Kitaumana, si you are of the same behavior. Hakuna mtu atakaye kuazika. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi I stand today to say, kwa mtu mwaminifu, as the Bible says, Mungu huwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukutane na mmoja akupende augue kama Amnon. Sivyo ndio kwa tuambie, I can't eat, I can't sleep. Tusumbuliwa na barua za upumbavu. Ai, sivyo ndio tulikuwa tunaandikiwa sisi. Mtu Kumbe hata yale alikuwa anafanya kwa Biblia pia alikuwa anafanya hivyo. Mtu anapaka anakonda eti. Kuna ni kujifanya tu. Hapa anajifanya na kukufia wewe na kule anafanya vitu vingine vya ajabu. Mungu si atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Check. Ni nani rafiki yako? Mnasemezana nini? Don't care. Tunashikanisha na ile asubuhi. Hata kama yeye kuna success inaonekana kwake na kwako haiko, relax. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vijana, vitu vingi vyetu vingi vimechelewa kwa sababu tumekataa kuhusisha Mungu. Si nimewaambia? Tukisema tunakuja kufunga, yeah. We, kuna mtu anataka kulala hapo na kofia pink. Keti vizuri, my friend. Mimi nawaona niko hapa hapa. Bwana asifiwe. Unaona ya cha kufunga Bwana ni ngumu. But now kuna mtu mwingine amepata kwa halali, maana amejituma kwa Mungu, si ndio? Unamwangalia unaona, lakini Mungu ni kama sisi hatupendi. Nishaambiwa na mmoja hivi, mimi madam nimeona tu ni kama Mungu anipendi. Kwa nini? Hata hakuna relationship yenye inaanzaga isurvive. Na si ushukuru Mungu. Ingine inavunjwaga na Mungu. Si nimekuambia story yangu ya Guinness. Na ningeingia hapo, oh mawe. Hata sijui. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa tuliachana kumaliza kama miezi 6 hivi. Akapata mgonjwa wake akabeba. Beba beba akaenda. Na leo wako hapo tu wanahangaika, bado wokovu wa nguvu hakuna. Bwana Yesu asifiwe. There are things that don't happen because of the will of God. Lakini sisi watoto wa leo, nilikuwa naambia pastor, ni wale sisi whatever we want tunataka tupewe. Mom, nataka hii. Ni hii tu. Hata utataka kuelewa kama kwa nini anasema usipate hiyo. Na hata Mungu pia kwa hivyo maana anatupenda. Kuna kitu unatazama lakini Mungu ameona hakitakufaa. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. So tutashindaje basi? How are we going to overcome? Number one, choose your friends well. Choose your friends well. 1 Corinthians chapter 15 and verse 33. 1 Corinthians chapter 15 verse 33. Nasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. In some English Bibles inasemaga a good moral, I mean, a bad character ruins a good moral. Bwana Yesu asifiwe. Hii inasema do not be deceived, evil communication corrupt good manners. Si ukweli? Evil communication. Today I say that the body of a human being ni kama an electric industry. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Si ukweli? Ukweli ama si kweli? So mara nyingi kila kitu ambacho tumepewa na Mungu, macho, masikio yana kazi. Macho ndio inaanza. Ndugu ana shida, huwa anasindikiza sana. Si kwa miguu, kwa macho. Kweli ama si kweli? Ai, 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 ai. Ai, alafu unarudi. Sawa? Hiyo ni leo, kesho. Wandugu nataka wanikosea. Ukianza kufikiria mtu, yaani ukianza kutamani some closeness na mtu, the chances of kuonana naye huwa zinaongezeka. Ni kweli ama si uongo? Ni kweli ama si uongo? Si kweli? Yaani uanze kutafuta, ai, msichana nataka niongee naye. Ai, hapana, mpaka utashangaa zamani ulikuwa ukutana naye sana, lakini once your mind told you you want something about this lady, ni kama coincidence za kukutana naye huwa zinaongezeka. Wakicheka najuaga ni kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanaume huwa wana mpango yao kichwani. Ngoja kesho tukikutana nitamsalimia. Mambo akiitika nitamuuliza unaenda wapi?
Alafu kesho, si alikuwa anasema leo, kesho kweli akitoka hata ile njia ambayo msichana anapitia, sijui itakuwaje, atakutana naye tu, mambo poa. Alafu moyo unafanya kumbe kweli angeitika, kwani asingeitika? Ana shut down, anaenda kufanya kitu kingine. So it starts with your mind, your eyes. Macho yaliona yakapelekea akili, yakapelekea akili, yakapelekea akili, mpaka akili ikang'ang'ana, ikang'ang'ana, mdomo ukapata kazi. Kaona nitaongea. Taongea kabisa. Na mdomo ulipopata kazi na wenyewe, miguu nayo ikapokea, nitatoka toka tu. Asa jojo ndo anaingia kama si watatoka. Si unaona vile wiring inaendelea? Kesho usipokaa vizuri hata mikono itaingia na kuisha. Si ndio? Yes. You are done. We are born so differently. So bad communication ruins good manners. Nilikuwa naambia vijana wangu hivyo jana. Usipokaa vizuri, yani hautaamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima ujue unatembea na nani. Kwa sababu kama unatembea na mtu ambaye mtaani tunajua tabia yake, utatufanya tukushuku sana. Utaponaje lakini kama unatembea na mwizi? Si utaiba tu. Na usituambie hai mimi sikuiba, nilikuwa nimesimama pale pale karibu na yeye. Mlikuwa mnafanya, si mlikuwa mnaiba? Umekuwa mwizi. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Simama, naomba usimame. Simama tu. Haya, piga praise kidogo. Kuna watu wananisaidia kugawanya mashamba na mimi sitaki. Wewe shika microphone yako bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Mungu wa baraka.
Baraka.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Yeah, wa baraka.
Baraka.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Yeah, wa baraka.
Baraka.
Yeah,
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wainua.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Yeah. Bwana wainua.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Yeah. Nilitembea kote kote, nikatafuta
Kote, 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 kote,
nikazunguka
kote, kote, hakuna na hata kuwepo.
nilitembea tembea tembea tembea,
Nilitembea kote, kote, nikatafuta kote, kote, nikazunguka kote, kote, hakuna na hata kuwepo.
sema hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna Mungu kama wewe, hakuna na oiba, hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
sema hakuna, hakuna. Nilitembea
Nilitembea kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
nikatafuta nikazunguka, oh, nilikimbia
Nilikimbia kote kote, nikatafuta kote kote, nikazunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
nikatafuta kote kote, nikazunguka kote. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, Tembea, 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 tembea na Yesu. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, keti. Sasa keti tumalize. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumesema chagua rafiki zako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na moja lile nilianza kwa kusema respect your instinct. Yaani kama kuna kitu Mungu alipeana kila mtu ni instinct. But instinct huwa inakufa ukiendelea kufanya makosa. Sijui kama tunaelewana. Kila mtu amewahi fanya makosa. Sisemi hata mimi sijafanya makosa. Unakumbuka ile siku ulivunja flask ya kwenu na mamako hakujua? Eh? Ulisikiaje? Yaani mami akipiga hodi, moyo unafanya labda amejua. Unajua watoto huwa wako fani. Akivunja flask anaenda na iegemeza mahali silently. Ukicheza utaangukiwa na si wewe. Si ukweli? Haya. Akiita unaitika hata kabla hajaita sana. Fulani unaona hii labda amejua. So the first time when you do a mistake, kuna voice huwa inaongea kwa sauti kubwa sana. Inside. Lakini kesho ukirudia kosa huwa inaanza kufifia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiona watu maisha yao yameharibika, si kama walipenda, ilianza hivyo. Siku ya kwanza alisikia vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akarudia makosa yale yale. Hiyo sauti haitakuja na nguvu kama ya jana. Ukirudia mara ya tatu, basi ni kama umeua the instinct na haitaongea tena usikie chochote. Bwana Yesu asifiwe. So respect your instinct. Wakati mwingine hata unaambiwa kitu lakini hujui ni nini, lakini ukisikia tu moyo wako unashaka, achana naye. Bwana asifiwe. Maringo unipeleke wapi? Ai, nasikia ai Bwana, lakini nini? Mazee tuende, tunaenda. Ukisikia moyo wako unakataa, achana nayo. Achana nayo, hata kama wewe ndugu, mazee nipeleke kidogo. Unapelekwa kufanya nini? Kumbe mtu ako na mpango, amekutengenezea kichinjio rahisi, anataka kwenda kumalizana na wewe, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituwekea sensa nzuri tu, ukiheshimu utasurvive. Amen. Amen. Mimi nilipokuwa nimeenda college, tulijipata Wataita wengi sana for the first time in that college. Nilisomea St. Mark's Teachers College in Embu. Kweli inaitwa Kigali. Na ni kama vile wanafunzi wanafanya, because nimekuwa kwa mashule. Wakiripoti kama wale wanaenda grade 10, utapata ile siku wameingia shule ya CU, wanasimamaga wengi, praise God, praise God again, and some say, I love the Lord. Wapatie mwezi, tutajua waokovu kweli kweli kwa hiyo shule ni kina nani. Am I cheating? Am I cheating? So that's exactly what happened to me when I went to college. Tulisimama kwa hiyo madhabahu wengi, tukasema tumeokoka, Wataita. Baada ya muda tumeisha wengi. So tukawa na jamaa mmoja tena, he was a married man. Yeye alifanya as UT ndo akaenda college. Yeye, people love Taita ladies. Taita ladies, praise the Lord. Amen. I'm telling you, tumeumbwa fiti. Amjuagi. Achana kujikosoa kosoa kwa kioo. Na kama sura yako inakutia wasiwasi, lakini roho zetu ziko perfect. Si useme amen. Amen. Kwa hivyo sasa it's like every try with that college walikuwa wanang'ang'ana kupata msichana wa Kitaita. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi niwaambie vimbwanga vyangu nimepata shida. Kwa hivyo hata mimi nilipofika, mwenye nilikuwa nalala naye nakumbuka wa kwanza alikuwa ni mama mwingine Mkisii. Ameng'ang'ana na kuning'ang'ania hapo kunitafutia jamaa la Kisii hapo. Nikaliangalia. Ah, unajua we came here for two things. Which two things? Yani you get a certificate and get a husband. Kaambia, for your information. If this certificate could be offered in my village at Shigaro, I couldn't be here. Yani ni vile tu haipatikani huko ndo nililetwa hapa. Number 2, Nitaita. Ai, kwenda huko hata sitaki. Ndio nilikwambia dhambi huwa haichoki. Huyo alikuwa ni Mkisii, akashika laki Mjaluo. Wewe sasa ile hall tulikuwa tunafanyia kazi, tulikuwa tunafanyia CU, kwa inaitwa Kabuthi Hall, majina ya Kikuyu. Hiyo Kabuthi Hall imekuharibu kabisa. Nifanye nini? I'm telling you. Yaani unasoma press. Mtu ana make sure una amani. Sina get kama huyu. Naye amekuja na kicheka amekuja keti hapo. Nisimama nikamwambia, look at me. Nimenona, nimekonda, nimekuwa mrefu ama mfupi kwa sababu ya kwenda Kabuthi. For your information, intermarriage has never been my portion. I don't need it. Toka ukienda. Unasikia umesinywa. Kumbe sasa huyo kijana yeye ndiye alikuwa anapewa hela atafutie watu mabinti wa Kitaita. So majority wale tulisoma nao waliingia kwa mtego. They fell out, out, out. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kwa sababu umebaki peke yako bado mpaka utengenezewe kamtego. So it was a very very big college. Kwa hivyo hamtaitana, unasikia tu umeenda kule anasema the Taita group tukutane mahali fulani. Nimeenda. Mnajua ehe, sisi ni Wataita. Mpaka tufanye jinsi ya vile tutakuwa tunakuwa pamoja pamoja. Oh, so what is the deal? Kila mwezi tutoe 20 20. Sasa hiyo 20 ilikuwa iko na nguvu, ilikuwa sawa. Mbao mbao ili end month tuende yani tukienda outing hiyo Saturday tuende tu kama ni kwa hotel tuketi pamoja tule. But the Holy Spirit ananiambia hii ni mtego. Bwana Yesu asifiwe. So, oh, kwa hivyo itafanyikaje? Hasi Saturday kaambia sawa. Mimi nakwambia ukipata neema ya kujitetea nakuwa kaambia sasa ni hivi. Mimi my Saturdays goes like this. In the morning class, saa 4 chai, after chai cleaning, after cleaning lunch, after lunch choir practice, after choir practice ambassadors group Bible study, after Bible study I go out to the gate to buy my fruits, come back for supper, after supper I go for fellowship. Sasa mimi na Wataita tutaketi saa ngapi? Maana hiyo time sina. Jumapili ndio kabisa huwa si lazima nisome hapo, tulikuwa tunapangwa. Kuna wale wanaenda ku preach outside outside, so utapata Sunday zingine hauko hapo ndani. Mchezo mtego wao ukabingirika. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo haikutosha. Ya pili ikawa sasa, ai, mnajua hapa ni mbali mpaka tutengeneze gari letu, yani we book our vehicle ya kutupeleka Taita. Nilikuwa sijui Nairobi, nakwambia mimi ni mshamba from a poor family. Nairobi waenda kwa nani mna ukoo? Kwanza nilisafiri na train miaka yote pale nikamaliza kusoma. Ilikuwa shilingi 210 from Nairobi to Voi. Ai, si useme amen. Ah, kwani leo naonekana kama mtu alikuwa anakuja na ile wagon ya zamani. Hai. Ndio maana situation inatakikana time ikubali tu. Itapita. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia kama kuingia gari ya Wataita ndio nitaitwa Mtaita, wacha nisiwe Mtaita. Niliachana. Nikasema Mungu acha nipotelee Nairobi. Nilikuwa naingia gari yangu Nissan niteremke Nairobi. Na hakuna siku nilikuja straight. Nikishuka naenda kwa kazi yangu nilale siku mbili tatu. Alafu niendelee. Bwana Yesu asifiwe. So unajua unawekewa tu. They are trying to make sure you fit, but choose your friends well. Respect your instinct. Kitu kikikwambia tu basi achana naye. Bwana Yesu asifiwe. So first year ikapita na hizo battles. Second year wakaja sasa first years wengine, sisi tumeingia second year. Kulikuja kijana mmoja hapo sasa amekuja first year. Kwa mwalimu alikuwa anaitwa Mr. Kiteria. So he was among the youngest ambao wamefika. Siku moja tunakula, unajua tulikuwa wengi, mnakula kula DH mmesimama. Wewe jamaa ananiambia, wewe sasa tumeng'ang'ana kukuingiza kwa mazoezi umekataa. Kwa hivyo sasa tukupa ba mdogo huyu ndio tunakupatia kufanyisha mazoezi. Kamwambia ni mazoezi ya nini? Nilifanya physics na chemistry nikiwa na nililetewa paper nikasoma instructions nikapita. There is no exam that I'm going to fail. Hata hiyo ya maisha huko mbele. Umenielewa lakini? Naona watu wawili wameangalia. Yaani nipasue kitu live. Huyo jamaa alipokuja na kwa sababu for the whole year nimetafutiwa boyfriend na nimekataa, hakuna mtu nimelala naye. So it's like what can I say? Mimi ni mshamba, ni mshamba wa mapenzi, ni mshamba wa sex, sijui.
Kwa hivyo nipewa kajamaa kadogo kaanza kunitrain mdogo mdogo, ili kisha nikiolewa nisije nikaanguka. Washindwe. Do I look like a failure myself? Ai. Kaambia, oh, hata zile mitihani huwa napewa instruction na nikisoma ninaelewa. So hata ile siku nitafika huko nitapewa instructions na nikisoma nitaelewa. Bwana asifiwe. Watoto walitoka wapi kama mimi ni mjinga? Ai, I'm a mother of four. I'm repeating. Bwana Yesu asifiwe. So kwa nini usiheshimu instinct yako hadi unatishwa na watu, mazee wewe ndio umebaki unalalia masikio? Kama instinct yako inakuambia no, achana na fall out and leave them alone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaenda hivyo na nikamaliza nikiwa salama. Call upon the name of the Lord kama utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee vile watu wanasema, wacha waseme. Wakimaliza kusema wala waseme mchana. Na tomorrow will be another day. We are moving on. Bwana asifiwe.
Amen.
Another point, run away for your life. Kimbia. Nimesema fanya nini? Kimbia. Sio ni mambo yanaharibika hivi hivi alafu unasimama unangojea. Unangoja nini? Tamar alikuwa na nafasi ya kujitetea. Si ndio? Huyu jamaa amemwambia kuja ulale nami. I'm trying to believe wale wa jamaa walitolewa, tokeni hapa nikule chakula, na hawakuwa mbali, si ndio? Sangeskrimia maisha yake. Siku hizi wasichana ndio tunajua jamaa aliniforce, mbona hawakupiga nduru tukasikia? Kakuja kukuokolea. So tutajua it was a mutual understanding. Lakini yeye huyu msichana alianza kubargain, usifanye hivyo, unajua itakuwa aibu, unajua sijui ni nini, hata enda kwa baba ukimwambia atakubali unioe. Hiyo time ya kusemezana hayo yote ni ya kazi gani? Umeona anga imechafuka, si ukimbie? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Our physical bodies are not the same, yeah? Men are made differently with women. Si ni kweli? Sexual organs za wanaume wote ziko nje zinaonekana. Ama si ukweli? Na hata macho yako yanaweza ona hapa kumechafuka. Na unasimama. Haleluya. Ama ninasema uongo? Unaweza ona hapa kumechafuka. Mguu niponye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaendelea kuacha mwenzako hapo, macho yanaendelea kuwa mekundu hapa, nang'ang'ana nang'ang'ana. How you know? You know. You know, you know. Oh, you know you don't know. After some 5 minutes. Aya. Na mimi wanaambia wale vijana wangu, a man without feelings is not a man. You are not a complete man. Si ni ukweli? Ndio nilisema hakuna kitu Mungu alikupea for punishment. Ndio maana tuliambiwa self control. Hata wewe ukiwa mwanamume, ukiona hii story inataka kuleta issue, si utoroke. Kwa nini unangojea kiumane? Unangoja kiumane na unajua kabisa hapa italeta issue. Because sometimes it's not even the men who are falling down, it is even the ladies. I've seen them. Yeye ndiye ameng'ang'ana tu, oh, nini? Nini? Aba, mwachilie pua hapo kama ataanguka ajipange. Wewe chana mbuga, okoa mali yako isije ikaharibika. Bwana asifiwe. Haleluya. Achana na watu. Achana. Nilikuwa nacheka kijana. Mimi huwa nakwambia siogopi. Huyo kuna huyu msichana aliketa na sijui nimeua vipi. Sikutanagi na kijana hata kama simjui. Bora tukutane tuongee. Mpaka niachilie dozi upite. Hata bike akinibeba pale atanishukishia atakuwa ameshiba history. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nakumbuka hata kijana wangu, my husband is a teacher but anakaa mbali. Kwa hivyo ni mtu akuja weekend. Na mimi wanaambia watu hakuna kitu kita happen hapa, sasa ngoja babako akuje kwa sababu mimi nilikosa mkono. Hai, niko chonjo, si ndio? So kila kitu, all the changes, the physical changes, the adolescent changes, ni mimi, si mimi nalala naye. Namuona, oh, abo nilimuita siku moja. Hiyo mbezi iwe. Nakuja bwana. Ai, asafi. Sasa keti hapa nikwambia mama mimi bwana keti hapa. Kaambia bezi inakujaga na design zake mbaya, ina energies za upuzupuzi. Na nguvu ya adolescent na hii base Inafanyishwa kazi. Hii nguvu ni ya kupeleka shambani. Hii nguvu nimekupa ruhusa upeleke kiwanjani ukacheza football. La sivyo utaenda kupanda watoto wenyewe na hii energy. Na hiyo mbegu iko tayari hii. Lakini huu mgongo sitaki kubeba mtoto. Kwa sababu umeenda kupea mtoto wa wenyewe. Ai mami bwana, lakini sasa nimemaliza. Ujumbe umepita ama hujapita? Eh? So now one day nikawa namcheka, nikamwambia, mazee mama, wasichana ni mbaya. Ni aje? Leo nimetoka mgani. Nikishuka tu nikaona mtu wananiotea tena, walikuwa wawili. Eh? Hey, yeah. Hey bwana, niambie story. Eh? So unaona pale straight pale Catholic pale, mmoja alikuwa pale karibu na kona, eh? Mwingine nyuma. Alafu nikakazana, nikawapia morali, wakaona ninakuja. Yaani nikakazana. Lakini nilikuwa nakazana nikiwa na deal. Deal gani? So nilipokazana pale nikafika pale kwa mpishi pale, nikakata na hiyo shortcut. Wakija kugeuka hivi, mimi siko. Nikashuka mbio, wakija kupiga kona, waliniona mbele. Ai, nikamcheka. Nikamuuliza, kwani unaogopa hawa watu? Akaniambia, ah, mami sio kuogopa, kwa nini ujibox kwa noma yenye huwezi toka? Akasema good. Hakuna kujibox kwa noma. Bwana Yesu asifiwe. And no, ukifanya hivyo utapewa majina. Unajua hivyo? Huwa anaringaga tu kwa sababu ni mtoto wa mwalimu. Kitu gani? Mshamba wa mapenzi. Akae mshamba hapo hapo. Kiroho mbaya. Na hawa tunaombaga mambo mabaya mabaya. I wish ningekutana na mama zenu na baba zenu waambie hii story. Naweza nikaombea hiyo kitu na nikaifanya mjinga hata siku moja. Uvue nguo na uvae bila kufanya kitu. Kwani sina mamlaka ya kufanya hivyo? Bwana asifiwe. Na kama mimi nina mamlaka ya kufanya hivyo, hata wewe una mamlaka ya kujiambia mwenyewe. Wewe kitu tulia. Hakuna ujinga utafanya kwa jina la Yesu. Na utulie, ungoje wakati wa Bwana ufike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Follow your instinct. Don't follow what other people are doing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu ni mzuri, kila kitu kikifika wakati wake. Roho Mtakatifu ni mwalimu, acha mchezo, si ndio? Mimi siku moja niliulizwa, sijaiona hata wale wa ndugu tuliishi nao makanisani wakadharauliwa, wakaonekana washamba, ati tuliwafanyisha harusi wakaja kutuuliza hao mabibi wanaenda kuwafanya nini? Mimi nakwambia nilikuwa waziri. Huyu ni shahidi. Nilishaita ndugu mmoja nikamuuliza hivyo nikiwa kijana. Kaambia, lakini nani huwa anafundishaga watu hii mambo hii? Sijaiona mtu alioa bibi akamshinda. Ni nini? Akasema lakini ni kama ni kitu tu kiko inborn. Mtu akigrow na grow. Na huyo ni pastor. Kwanza ni yule pastor zangu alikuwa anasema. Niliwahi muuliza akashindwa kujibu. Akaishia. Nikampea wiki 2 na nikamfuata, nataka jibu bado. Ai? Eh? Ai. Sasa sisi watu tunakufa tu kwa sababu we pretend to be humble and we are not. We pretend to be holy and we are not. Afadhali uulize uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Command your body. Kikusumbua, iambie kila kitu kina masikio. Umewahi jua hivyo? Kila kitu kina masikio. Bwana asifiwe.
Amen.
Wandugu, nipungieni mikono. The problem na sisi na watu wanaitwa wanaume ni mikono. Unajua? Pepo zetu nyingi zinakuja kwa ajili ya touch touch mikono. Sawa? Tumeelewana? Mimi niwaambie story hata siwekaji. Tumeelewana?
Yeah.
So ambiaga mikono yako kila siku isiende kugusa vitu yenye istahili kugusa. Na pepo wa msichana yote anaitwa msichana ni kuguswa. Na ndio wengine wanapenda kuguswa bila sababu. Go and allow yourself. Achilia mtu aguse. Nimekwambia mwili wa mtu yeyote uko wired. You'll go to, yani utajipata Z. Na ulikuwa unasema tunafanya A na B tu. Ama zetu tutatembea then tutahagiana tu. Imeisha. Oh, si ulipo hug ukaanza na touch. Uko unaisha mdogo mdogo, my friend. Wakati akili zinakurudia timamu. Kuisha kila kitu tayari, ndugu wa Imeria. Bwana Yesu asifiwe. Pray for your hands. Amen. Pray for your eyes. No touching. Amen. Achana na gusagusa, haitusaidii kitu. Chunga mali yako baba binti.
Pepo wa mwanamke ni kuguswa, pepo wa mwanamke. Nakwambia ukweli, kwani tunafichana nini? Kwa sababu mama zenu wamekataa kusema, wacha niseme. Mary sema, sema. Tuliwaambia juzi, take care of your dashboard. Hii ni yako, si ya mtu mwingine kugusa. Inaitwa nini? Dashboard. Take care of your bonnet. Hii si ya mtu kugusa. Hakuna gusa gusa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu akitaka kupitisha mikono vibaya, chomoka. Run for your life. Let your instinct save you. Si mimi hata nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni maombi yangu kwamba simama ukiwa kijana jasiri. Amen. Kila mtu amewekwa duniani kwa ajili ya mwingine. Usiseme vijana ndio wabaya na vijana wasiseme wasichana ndio wabaya. Sote kwa jinsi tulivyoumbwa tunaweza kuwa msaada wa mtu mwingine kusimama katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, I want to finish with a testimony. Mimi, I got saved after finishing form 4. Ingawa niliishi godly. Unajua godly, wale wapenda kanisa. Hivyo ndio nilikulia. So, miaka yote ile nilisoma Mari, hakuna mtu alijua sijaokoka. Kwa sababu mimi siu, haungenikosa. Morning glory nitarauka. Lakini shida ni kwamba unajua kama una Roho Mtakatifu. Wenzangu walikuwa Mary, hey! Lakini mimi nikiomba dakika 5 nimekaukiwa. But I used to be a funny person, sitoki. Nitasimama na waendelee kupiga ndimi tata, tata, ai, nikitamani. Bwana Yesu asifiwe. Na venye Pastor Mjomba alisema, tulikuwa tunaimba kwaya sana. So I had some of my cousins. Huyo kijana alisoma Mwangeka, wakati mmoja ilikuwa ni mixed, alisoma Mwangeka, but mamake alikuwa anamuita shangazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipomaliza form 4, nakumbuka nikirudi shule January, yeye alimaliza a year before me. So mimi nikirudi shuleni January, nimempata pale stage ya Wundanyi na brother yake ambaye alikuwa anafanya kazi Danida. Alafu ananiambia, "We Martina wewe, yaani brother yangu anakupenda hapa. Alafu wewe unamtesa tu, hauwezi ukamkubali." Na mimi nikamuuliza, because education is made in Jacob's home. Yaani wewe umalize degree uko Danida na huyu ndugu yako amemaliza form 4. Alafu mimi ndo naenda form 4 hapa ndo nimepata mtu wa kuchezea. I'm sorry. Hapo siko. So nikakausha hivyo nikaenda. Nilipomaliza form 4, kwa sababu nilijitetea naenda form 4. Hasa jamaa akapata nguvu sasa, ai sasa si umemaliza kusoma. Kwa hivyo na hivyo huyo jamaa anayenisumbua ameokoka, lakini mimi nakwambia nilikuwa sijaokoka, si ni ukweli? So tulipomaliza form 4, mamake was my aunt mzuri tu, nimetoka sijui wapi, nimepitia kwao nikasalimiana na auntie tukapiga story. Jamaa ndo wa kwanza alitoka njiani hivyo. Sasa yes, nilisema escort escort. Nimesikia vizuri. Zamani nilikuwa nikuotea, unajua kuna simu. Nimekuja. Akanifuata yeye, unajua sasa ule wakati tulisema nini, nikamwambia oh, so huu mwaka wote umekuwa ukiningojea nimalize ndio tupelekane. Yaani mimi nimetoka kwenu auntie, namuita auntie pale. Shame on you. Hata huwezi ona haya. So now after finishing form 4 the following year ndio mimi niliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua bado niliokoka na bado haja give up, but I stood firm. Now I was asking my question. Kama mimi ningekubali kuingia katika ile push yake, si ningekuwa nimemwangusha? Kweli ama si kweli? What am I trying to say? Ni kwamba tumeumbwa jinsi tulivyo, lakini hata wewe ukiwa msichana na ni kijana amekusumbua, una uwezo wa kumsaidia huyu kijana kusimama, kwa sababu when you stand your ground na ukimwambia ukweli atakuogopa, na sio kuogopa tu, atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ni ndugu msichana amekusumbua na ako kanisani, mwambie tap, atakuheshimu, na akikupatia jina lipokee kwa jina la Yesu, maana umesaidika. Kwa hivyo tumewekwa ili kila mtu amsimamie mwenzake.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini ujana Katika utakatifu wa Mungu unapendeza. I'm telling you. Yaani unapendeza yani. Sana. Unaishi kwa nyumba yako ukiwa na furaha. Bwanako akushuku. Mimi tangu niolewe, all my life I stayed with my husband for only 1 month and a half. Then he was transferred. Kwa hivyo amekuwa mtu wa kwenda na kuja. But hakuna siku anaishi nyumbani kwake akipata dukuduku. Huyu mama nimemwacha huku sijui. Sasa atashuku sijui nini, na kama mimi alikuja nilimletea zawadi na nilikuwa nimeleta imerapiwa, sikupeana. Ananishuku aje? Bwana asifiwe. Hakuna cha kushuku. Sambamba, and life is continuing. So stand firm. Neno la kutia moyo la mwisho. Kuna watu wengine tumefanya makosa kwa sababu hatukujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu wengi tumefanya makosa kwa sababu hatukujua, lakini leo umejua. Na kama umejua, we have God of a second chance. Kuna damu ya Yesu inayoweza kusamehe watu. Mwambie Mungu akusamehe, Mungu akutakase, na Mungu akupe nguvu ya kutembea katika maisha mapya. Bwana Yesu atukuzwe. Nanuse kuilwa na harusi. Nani apendi harusi? Yaani yeye ashapanga kabisa, hii naenda enda hapo kwe kwe. Alafu wash niishi yuko. Mimi nashukuru Mungu Bwana. Wale walikuwa mates wangu wote, mmoja ni huyu, walifanya harusi. Aya, hakuna cha mchezo. Wale walikuwa mates wa harusi yangu wamefanya harusi wote. Amen. Mpaka saa hizi nimefanya za page boys. Wenye walikuwa page boys na flower girls. Imagine. Si inapendeza eh? Si inapendeza eh? Wazazi usikie vizuri sana by the way. Yaani vivi mimi naambiwa my daughter. Ai, it's a blessing. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla tumalize basi, kama uko na swali tujibu. Nikiketi, unajua ukiniona nimetoka hivi nimepotea. Naelekea. Kama uko na swali, ombea viungo vya mwili wako. Kataa viungo vyako kutumiwa vibaya na shetani. Bwana asifiwe. Aidi mbaya mbaya. Ombea mikono, ombea dashboard, ombea bonnet, ombea majembe, ombea, ombea, ombea mikono yako kama inagusa gusa watoto wa watu, omba. Ambia damu ya Yesu itakase kila kitu. Hallelujah. It's not a laughing matter, by the way. It is serious. Hallelujah. Uniongoze, bado nakuhitaji. Uniongoze, Yesu kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze. Uniongoze,
bado nakuhitaji, uniongoze Yesu kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze.
Bwana ulisema,
ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Bwana ulisema, Shindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie,
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Naomba uimbe kwa kuamaanisha, imba kutoka moyoni, sawa? Ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Maisha yangu Bwana
siwezi bila wewe Bwana, siwezi.
Maisha yangu Bwana
siwezi bila wewe Bwana, siwezi.
Ujana wangu Bwana
siwezi bila wewe Bwana, siwezi.
Niongoze, niongoze, ewe Bwana,
Popote
popote
niendapo,
hata siku
hata siku
ile
ya mwisho,
taji
hiyo
Bwana niongoze,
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 Bwana,
e Bwana,
popote
popote
niendapo,
hata siku
hata siku
ile
ya mwisho, taji hiyo nipate.
ya mwisho Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu atakase, takase maisha yako, atakase mwili wako, atakase viungo vyako, atakase mawazo. Rimashikalarababosaya oh, rimashandalarababosaitalarababokuya. Bwana wewe ni Mungu kanda ya raboshendarababo, tunashuka kwako, umejawa na rehema. Kama ungehesabu dhambi zetu hakuna angeweza kusimama. Bwana, rehema zako ndio zimetuleta. Tembea Bwana kwa ajili ya vijana hawa, tembea na nguvu zako. Rima shikala babosaya Bwana tena mama bosaina la maboya, naomba uweza wako uwe sehemu yao, hofu yako Bwana, naomba hofu ya dhambi iwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu, wanapotembea, wanapokaa. Oh, rimashakala rababosaya rekama sindalaboza, takasa mawazo, takasa miili yao, takasa Bwana. Oh, shaina rababosikaina mabo, wafanye kuwa jinsi wanavyotamani kuwa, e Bwana, hata katikati ya unyonge na udhaifu wainue, e Jehova, katika jina la Yesu. Ukamalebo shanda la rababosaya rebakina malabosikanama. Baba, tunavunja roho ambazo huinuka, zingine zimeandamanishwa na jamii zetu. Ai rima kotala maboshenelema, tunazivunja katika jina la Yesu. Maroho ambayo yameambatanishwa na majina yetu, Baba, tunakataa kwa jina la Yesu. Oh, rimashanda la rababosaya. May you grant them the desires of their hearts, O Lord, in the mighty name of our Lord Jesus. Riboshikanda la rababosika, ramasheta la rababosaya, oh, rikanda la bosaita la rababosia. In the name of Jesus, tunaomba Bwana ukadhihirike.
Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Kama kuna kitu natamani katika maisha yako, naomba unyoshe mkono. Nyosha mkono tu tuombe. Anything, wewe ndio unajua. Najua kila kitu unachotamani. Kuwa kwako hapa si bure. Mungu atende jambo kwa ajili yako. Asante Bwana. Baba, pokea sifa.